Kuyatazamia katika kurasa za michezo na burudani, kurasa zake za nyuma, tunaanza na Nipashe. Hili Nipashe limeandika Yanga yaionya Al Ahly kwa Mkapa Jumamosi, yasema inakuja wakati mbaya, huku ikiweka wazi robo fainali ni lazima. Hawa ni Young African wana Yanga, mabingwa mara nyingi zaidi katika historia ya ligi ya Tanzania.
Naam.
Ehe, watu hatari sana hawa. Ni club pekee ambayo kwa sasa inafananishwa na club kutoka nchini Uingereza, Manchester City.
Ah. Ah, bana.
Hujakutana na hizo fananisha fananisha huko? Ha, asikwambie mtu.
Sema Yanga bana.
Basi Simba wanaendelea na vikao.
Simba wakifananishwa na Mamelodi mnaongea, ila Yanga wakifananishwa na nani sijui huko Man
Sasa
Man City.
City fresh, si ndio?
ndio. Yani shida ni kwamba ambaye anakuwa amefananisha ni nani?
Watanzania hawako fair sana, unajua.
Wachezaji Simba Sports Club wawekwa kitimoto. Tulisema hapa ukiwekwa kitimoto my friend, pazito kweli kweli hapo.
Hii ni baada ya sare ya moja kwa moja au?
Na jana
Ile bwana, inasemekana kwamba kuna vikao ambavyo vinaendelea mpaka wakati huu.
mpaka muda huu.
Yani wakati huu tunaamka, wakati huu tunapanda mitamboni, Simba bado wapo kwenye vikao.
Hebu acheni hizo mambo bwana. Kweli?
Hasijui wanajadili nini.
Kabla hata ya breakfast.
Na jana wachezaji pia wameomba
Nakwambia.
Ina maana hawajalala kumbe.
radhi.
Shalom shalom.
Hatari sana.
Naam, habari za asubuhi.
Bwana, mambo yanakwenda vizuri sana kwa
Muulize
Kwema kabisa,
upande wetu.
Shalom ameweka nini mifukoni.
namshukuru Mungu.
Shalom, mbona mifuko imevimba sana?
Si unajua mwisho wa mwezi. Kwa nimepitia benki kidogo.
Okay, ndio. Unajua wanaotutazama YouTube nafikiri wanajionea wao wenyewe vizuri kabisa.
Umejua kunikimbia.
Hivi na Nana umeonaje kwani?
Mimi si nimemuona Shalom anavyoingia.
Aisee.
Kasema kijana
We Nana?
Inabidi niwe makini kweli kweli.
wangu uko vizuri.
Hiyo sio vizuri.
Nini?
Yaani niliwahi kuambiwa hivi, ukila nyama kitoweo cha mnyama fulani utapunyuka nywele.
Ndio. Mnyama gani huyo?
Huyo mnyama mpaka leo sijawahi kumla. Naogopa kupunyuka nywele.
Nywele.
Kupunyuka nywele ni kupata ile hali ya wewe nywele kunyonyoka, nywele zinatoka
Kunyonyoka nyonyoka kidogo.
Sio kuponyoka lakini.
toka. Sawa. Kupunyuka.
Nywele zinaponyoka.
Sawa, unaelewa na Inas. Sasa hadithi hii inatufundisha nini mpaka ukubwani? Na imekuja kunionyesha picha gani ukubwani?
Ndio.
Ni kwamba EF toka kamfunga Yanga. Toka EF kamfunga Yanga. Shalom shalom. Kupunyuka nywele ndiko nako kuzungumzia. EF toka kamfunga Yanga.
Yanga.
Kunani mpaka leo?
Sio kwamba kuna kitu ambacho ni cha ajabu sana. Nikwambie tu ni kwamba EF msimu uliopita katika nyakati kama hizi alikuwa yupo chini sana. Na ukiangalia EF alikwenda kufufukia kwa huyo huyo Yanga ambapo alienda kumfunga 2-1 akiwa anaburuza mkia. Kwa hiyo ligi bado ni ya moto, na ukiangalia ameweza kutoa sare na JKT Tanzania, na hizi ndio ambazo tutaenda kuzijadili leo chimboni. Lakini pia Geita ni kama amefufuka, ameweza kupata ushindi wa pili mfululizo. Lakini leo pia kuna mchezo wa ligi kuu, nataka kujua ni nani, tusikilize baadaye pale chimboni. Lakini katika bara la Afrika CAF Champion inaendelea, na jana ilikuwa ni CAF Champion, mchezo mmoja Mamelodi ameweza kushinda.
Ndio.
Kulikuwa na CAF Confederation Cup, michezo ilikuwa ni mingi ikiwemo Club Africain, na yeye pia ameanza vyema. Kwa hiyo tutajua mengi ikiwemo bwana Maniu ameweza kupata ushindi.
Goli tatu.
Hizo zamani achana nazo tu. Zamani kaka achana nazo.
Aya, sawa bwana. Mimi nimalize hivyo.
Ndio, tunakushukuru sana na tunakuahidi tutakuwa pamoja chimboni.
Yeah. Asante sana. Kwa hiyo bwana, waambie mashabiki wa Simba watulie bwana.
Hatua kwa hatua. Aha, ndio.
Kocha wameshapata sana, wanaongea nini?
Jimmy amekusikia.
Wasisusie timu yao.
Bwana
Bwana.
Kocha ushaanza kujifunza Kiswahili.
Mashabiki walienda watatu kwenye mchezo.
kuna simulizi moja ya ndugu yangu Jimmy Fungo.
Ndio. Naye ameanza kuwa na simulizi siku hizi, mtoto anakuwa
Jimmy Fungo.
Jimmy?
tofauti huyu.
Jimmy bana anakuambia yeye sio shabiki wa timu yoyote ile.
Wewe unamwamini Jimmy?
Ila Simba ikishinda anafurahi kweli kweli.
Basi yeye ni Simba.
Aha, imeisha hiyo.
Jimmy acha kutufanya sisi
Hata sisi hatukuwa mashabiki wa timu yoyote, tukajikuta kuna timu ikicheza tunafurahi na ikipata ushindi ndio kabisa.
sio shabiki vipi? Kwa nini afurahi? Yeye ni shabiki wa Simba Jimmy.
Anasema kuna raha inakuja.
Wewe sio
Jimmy
Toto huyu piga chenga kweli.
kutufanyia hivyo Jimmy. Alafu mimi nakuamini sana. Unajua ninavyomwamini Venus, Ndio ninavyomwamini Jimmy. Yaani ukisema namwamini nani kati ya Jimmy na Eddie?
Ndio.
Namwamini Jimmy.
Kuna mtu ambaye anaweza kumwamini Edi kwenye hii dunia?
Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.